Waziri wa maendeleo ya kanda ya Jumuiya ya Afrika Mashariki Rebecca Miano amewahakikishia maseneta kuwa serikali inafanya juhudi za kuongoza ama kuongeza juhudi za kabiliana na athari za ukame nchini.
Maseneta wameelezea wasiwasi wao kuhusu athari za ukame unaokumba maeneo mengi nchini, huku wakitaka hali hiyo kutangazwa kuwa janga la kitaifa kama hatua ya kuongeza hamasisho na mikakati ya kutoa misaada kwa waathiriwa.
Mwanahabari Rose Ongoi anaeleza.
Kipindi cha muda mrefu cha kiangazi kimemaliza takriban malisho yote na kuathiri pakubwa ufugaji ambao ndio uti wa mgongo wa maisha ya wakazi wa kaskazini mwa Kenya. Isiolo ni miongoni mwa kaunti 23 nchini zilizokumbwa na ukame wa muda mrefu uliosababishwa na kuchelewa kwa mvua, hali inayoathiri Wakenya zaidi ya milioni 4.5. Akizungumza katika eneo la Gotu wakati wa ugavi wa chakula, katibu mkuu wa shirika la Msalaba Mwekundu Asha Mohamed alisema hali ya ukame bado ni mbaya na utabiri unaonyesha huenda hali ikawa mbaya zaidi katika siku zijazo.
I know there was a bit of rain in some parts in December, but that I would say has given some false hopes. We are into February, it is hot, it is dry, there's no more rain, which means even any little gain that could have been made is actually going to be lost.
Takriban familia 1,000 zilizo katika mazingira magumu zilipokea msaada wa chakula kwa hisani ya Airtel Kenya na shirika la Msalaba Mwekundu la Kenya. Siku ya Alhamisi, maseneta walitoa tahadhari kuhusu ukame unaozidi kukumba maeneo mengi ya nchi.
The drought has led to loss of nearly 70% of livestock for lack of pasture and water in the affected communities. The fate of the remaining livestock is scary, and if nothing is done, will soon be wiped out by drought.
Therefore call on government to one, declare drought a national disaster with immediate effect.
Waziri wa Jumuiya ya Afrika Mashariki Rebecca Miano anasema serikali inafanya kila iwezalo kuwasitiri Wakenya. Katika taarifa kwa vyombo vya habari, waziri huyo alibainisha kuwa Rais mstaafu Uhuru Kenyatta alitangaza rasmi ukame katika baadhi ya maeneo ya Kenya kuwa janga la kitaifa mnamo Septemba tarehe 8 mwaka wa 2021 na hali haijabadilika. Miano alitangaza kuwa kufikia Disemba mwaka jana, serikali ilikuwa imekusanya takriban shilingi bilioni 44.7 za kukabiliana na athari za ukame. Kati ya Disemba mwaka wa 2022 na Januari mwaka huu, serikali imetumia shilingi bilioni 1.2 kutoa chakula kwa Wakenya wanaokabiliwa na baa la njaa. Waziri huyo anadai tangu mwaka wa 2021 serikali imetumia zaidi ya shilingi bilioni 25 kuwasitiri wakazi walioathirika na baa la njaa kama msaada wa chakula, utoaji fedha kwa waathiriwa na kugharamia usambazaji wa maji safi. Miano alisema kuwa mamlaka ya kitaifa ya kudhibiti ukame NDMA kwa sasa inaratibu tathmini ya msimu wa mvua fupi ya mwaka wa 2022 ili kubaini athari zake kwa utoshelezaji chakula nchini. Rose Wangui, NTV.